Nilianza kupiga chafya kuanzia saa 1 mpaka saa 6 usiku, damu ikaanza kuwa inatoka. Wakati mwingine hata tu ukinyanyua kitu kizito kidogo, damu inatoka. Ukifanya kazi ngumu kidogo, damu inatoka. Ukitembea umbali mrefu kidogo, damu inatoka.
Hii ni Haleluya TV. Hii ni Haleluya TV. Tunapatikana kwenye Azam TV Other Channel.
Nguvu ya Omega. Naitwa George Masanja, huyu ni mke wangu anaitwa Grace.
Karibuni sana familia ya Masanja. Tuanze kwa kusikia yale ambayo Mungu amefanya katika maisha yenu na leo mko mbele yetu kwa ajili ya kuweza kuyasimulia. Ni kipi au ni yapi ambayo Mungu ameyatenda kwenye familia yenu?
Si tuko hapa kumshukuru Mungu kwa ajili ya zawadi ya huyu mtoto. Mtoto tumempata baada ya kutafuta mtoto kwa miaka 8.
Umetafuta mtoto kwa miaka 8.
Yeah.
Hebu tueleze nini kilikuwa kinaendelea kwa miaka hiyo 8?
Na katika hii miaka 8 sio kwamba alikuwa hashiki ujauzito, ila ilikuwa akishika ujauzito ukifika miezi 3 unatoka. Kila akishika ujauzito ikifika miezi 3 inatoka. Ndio ilikuwa changamoto kubwa hiyo.
Kwa hiyo kwa miaka hiyo 8 mmepoteza mimba ngapi?
Ni kama 5 katika, yeah.
Kama 5.
Kwa hiyo kuna siku moja alikuwa ndio imeharibika, mimba imeharibika. Kwa hiyo tukawa tunafanya mazoezi jioni.
Ndio.
Tukawa tumepita hivi tukakuta bango hapo la Omega. Nikamwambia hili kanisa kuna mtu alishawahi kuniambia kumbe liko hapa. Na tulikuwa si hatuishi mbali, lakini mimi nilikuwa sijui kama hii kanisa iko hapa. Basi akaniambia okay, wanaonekana maombi lini? Tukasoma bango pale, basi tukaachana nayo. Tukaendelea. Wakati huo sasa akawa anaumwa sana tumbo, na tatizo kubwa lilikuwa tumbo linamuuma sana. Kuna siku tukawa tumeenda hospitali, ukienda hospitali wanakuambia uvimbe, na ila ule uvimbe ulikuwa kila mmoja anaongea, kuna mtu anakuambia sentimita 2, kuna sehemu mnapima sentimita 4, sentimita 8, yani kukawa hakuna yale majibu. Siku hiyo tukawa anaumwa, nimerudi nikamkuta anaumwa tumbo. Akaniambia twende tuka angalau nikaombewe pale tulipo nani tulikoona lile kanisa siku ile. Tukawa tumekuja, wakati tumekuja ndio ilikuwa wakati ule wa ile kongamano la Heal Our Land.
Ndio.
Tulipofika hapa wakatuambia bwana, kwa sasa hawapo, wako Taifa. Kwa hiyo mnaweza mkaja Jumapili. Lakini kwa bahati tuseme mbaya, mimi nikasafiri Ijumaa. Niliposafiri Ijumaa na yeye nilimwacha, lakini tayari kisha tulienda, kwa sababu baada ya kuambia hivyo tulienda hospitali akapata dawa kama kawaida akakaa sawa. Nikiwa Jumapili ile nilimpigia simu, akaniambia niko kanisani. Kwa hiyo nikajua ameenda kule ambako tunaabudu. Hakuniambia kama amekuja hapa. Jumatatu nikampigia simu usiku, ilikuwa kama saa 1 hakupokea, kadi. Akakata tu akanitumia message yuko kanisani. Nikampigia tena kama saa 3 akaniambia yuko kanisani. Baadaye akanipigia akaniambia bwana nimeenda kwenye lile kanisa. Nikamwambia sawa. Nilivyorudi nikamkuta kavaa ile ribbon. Wakati ule ilikuwa watu wanapewa ribbon ya maombezi.
Kwa ajili ya maombezi kule uwanja wa Taifa. Ndio.
Kwa hiyo nikamwangalia, kwa sababu mimi huku nilikuwa siabudu wakati huo. Nimeokoka sawa, lakini nilikuwa huku siabudu. Nikamwambia mnavaa na ribbon siku hizi? Akaniambia eh. Basi nikamwambia sawa. Na sikutaka kuongea zaidi kwa sababu alikuwa tumbo likianza kumuuma na yaona yale maumivu. Kwa hiyo akipata kitu kama vile cha kumcomfort, angalau unaona ya bora.
Kwa hiyo ukaona hiyo inawezekana ndio faraja yake.
Kwa hiyo nikaona hiyo inamcomfort nikamwacha. Ijumaa akaja. Akawa anakuja hiyo wakati wa ibada ni Jumatatu na Ijumaa na Jumapili. Jumapili iliyofuata akaniambia bwana naomba twende. Nikamwambia nitaenda. Akatumia ujanja mmoja, akawa ananiambia bwana ukiwa unarudi Jumatatu uje unifuate. Nikifika Jumatatu ananitumia message, naomba uje unifuate kanisani. Unaona? Nikawa nakuja mimi naishia nje. Kwanza aliniambia ukifika ingia unisubirie ndani. Nikamwambia haina shida. Mimi kutafuta sababu nikaja nimevaa pensi, nikaishia nje.
Akaniambia kwa ingia ndani, nikamwambia nimevaa pensi bana, afu na nimevaa pensi na malapa siwezi kuingia ndani.
Kumbe ulikuwa unajua ulichokuwa unafanya.
Kwa hiyo ikawa inaenda hivyo, Jumatatu, Ijumaa namfuata, Jumapili anakuja mwenyewe. Nakumbuka siku ilikuwa Jumatatu. Yeye akawa amekuja kama kawaida, yeye anakuja anatumia message, ukirudi naomba unicheki. Kwa hiyo mimi siku nilikuja mapema. Nakumbuka wakati nimefika hapo nje ndio baba alikuwa amepanda. Kwa hiyo niliingia nikakaa vile vile nyuma kule. Ibada ikaenda, nikamsikiliza anavyohubiri, nikaona okay, jamaa anahubiri vizuri. Na kitu kingine kilichonivuta maombi, yani ile kwamba bwana tuombe, ilifika wakati wa maombi kila mmoja anaomba. Nikasema ya kuna mafundisho na kuna maombi ambayo mtu unajiombea mwenyewe. Kwa hiyo mke wangu mwenyewe alishangaa wakati wa kutoa sadaka. Mimi nilikuja kutoa sadaka.
Ndio.
Jumapili iliyofuata nikaja kanisani. Wakati nakuja kanisani nilikuwa nasafiri Jumatatu yake. Kwa hiyo akaniambia naomba umwambie baba kwamba unasafiri. Mimi nikamwambia bwana, mimi jamaa sifahamiani naye. Naenda vipi tu kumwambia kwamba nasafiri? Akaniambia hana shida, wewe twende. Kwa hiyo tulikuja hapa mbele, akanitambulisha na kilichonishangaza alinichangamkia kama ananifahamu. Nikamwambia bwana nasafiri. Nilipomwambia nasafiri, akaniambia, akaniombea. Alafu kitu alichoniambia ni kitu ambacho mimi mzee wangu alikuwa alishawahi kuniambia kutokana na sehemu tunayoishi. Kwa sababu yeye alipokuja mzee akaniambia bwana, hapa inabidi muame. Unaona? Hakusema kwa nini. Nilipokuwa hapa madhabahuni, alipomaliza kuniambia baadaye akaniambia, akaniuliza pale mmejenga, mmepanga? Nikamwambia kwa hapa tumepanga. Akaniambia ukiweza hama. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia ukiweza hama. Unaona, basi mimi nikarudi. Huwezi amini, kesho yake asubuhi tulitafuta nyumba asubuhi. Mimi naondoka tayari niisha ilipia ile nyumba na pale tukahama. Kwa hiyo tukaanza kuwa tunakuja. Siku moja nikapata nafasi ya kuonana naye, nikawa tumemwelezea na changamoto hilo, akaniambia bwana atapata tu mtoto, msio na wasiwasi. Na mimi kweli nimeokoka. Yaani nimezaliwa katika familia ya kilokole. Unaona? Kwa ilikuwa ikija mke wangu alikuwa akija na mwambia bwana fulani sijui ni nini kapona. Na mimi namwambia okay, kwa sababu mimi familia nyumbani tumeishi na nawafahamu hao mababa wa imani na nini nimeviona. Kwa hiyo nikawa nachukulia ile normal tu kwamba watu wao wanapona, watu wao wanapona. Unaona? Sasa ikatokea ile ya malimbuko. Mimi nilikuwa sijawahi kutoa malimbuko. Naenda kanisani miaka yote sijawahi toa malimbuko. Fungu la 10 nitatoa na ila malimbuko sijawahi toa. Kwa hiyo ilipokuja ile wakati wa malimbuko, akaniambia bwana tutoe malimbuko. Nikamwambia ya tutatoa malimbuko. Akaniambia tutoe malimbuko kweli, kwa sababu anajua. Nikamwambia tutatoa. Unaona? Nikamwambia tutatoa, ila ombi letu liwe mtoto. Unaona? Mimi nikamwambia mimi ombi langu upone, kwa sababu unavyoumia inakuwa. Akaniambia sawa nipone, lakini na mtoto. Nikamwambia sawa. Unaona? Kwa hiyo mwezi wa tatu baada ile malimbuko na ile ule mfungo, mwezi wa tatu nilikuwa nasafiri nadhani wa tatu au wa nne kati hapo, nikaja kumuaga baba. Nilivyomuaga hapa aliniambia kitu kimoja, akaniambia Masanja, naona wageni nyumbani kwako. Nikamwambia sawa. Akaniambia nakwambia naona wageni. Mimi nikachukulia tu ile sawa, tukatoka. Tulivyotoka nikamwambia mimi nasafiri afu wageni. Akaniambia labda hakumaanisha hivyo. Nikamwambia tuendelee kuomba. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba ile sadaka tuliyotoa na maombi na tunaomba ile, imefika mwezi wa 5 akawa anaumwa. Tukaenda hospitali akapewa dawa bila kupima. Ila siku kanywa dawa aliumwa sana. Alivyoumwa nikamwambia kwa nini umepima mimba? Yaani sijui ilitokea nini tu, nikamwambia umepima mimba? Akaniambia hamna, ngoja nipime. Akapima mjamzito. Unaona?
Shangilia Yesu kwa makofi yako. Ehe.
Kwa hiyo kwangu mimi haikuwa, yani sikuwa ile excited kwa sababu imetokea hiyo mjamzito huwa inatokea.
Kila ikitokea inaharibika.
Basi na ndio nikamwambia yeye, kwa sababu alikuwa yefuatilia. Mimi baada ile kufika mimba ya pili nilianza kufuatilia ile trend kwamba ya tatu na hiyo ikatokea baada ya muda huo, unaona, ya nne. Kwa hiyo mimi nikawa ile kitu naiona kwamba hii kitu inaenda
Ni kama ikaanza kukujengea hofu sasa.
Kwa hiyo alivyoniambia mimi nikamwambia okay, sawa, inabidi kwa wakati huo unajua inabidi unafurahia kwa sababu mwenzako anafurahi. Lakini sasa ile hofu inakuja kwamba sasa tunarudi baada ya miezi mitatu, kuna ile issue ya hospitali na nini, zile gharama tena, kwa sababu itatoka. Kwa hiyo zile dawa akaziacha. Alivyoziacha zile dawa na kwenyewe, lakini kwa sababu kuna yule mtu akawa anambia bwana, huwezi ukazaa. Huwezi ukazaa, cha kufanya wewe tumia dawa itoke ili upone kabisa uvimbe, alafu utabeba mimba. Nikamwambia hamna. Tukaja tukamweleza baba, naye akatuambia kama itatoka acheni itoke yenyewe, ila haitatoka. Basi tukaendelea, mwezi wa 6 tukaenda kwenye ultrasound. Kwenye ile ultrasound na penyewe yule mtu aliyopiga ultrasound akasema, bwana, mimi sioni kitu. Ninachoona uvimbe, naona giza kubwa na nini, kwa hiyo afanyie operation. Tukarudi tukamweleza baba, akamwambia hapana, iacheni. Kwa hiyo ile ikaendelea sasa. Baadaye tukaenda, kwa sababu kuna ndugu yangu nikampigia, nikamweleza bwana, kuna hii na hii na hii, akaniambia unaenda hospitali gani? Nikamwambia private hospitali fulani. Akaniambia hebu jaribu kwenda government. Unaona, tafuta government nenda. Kwa hiyo tukaenda hospitali moja ya government, kuna ndugu yetu mwingine anafanya kazi pale, akapima akaambia bwana, huyu ni mjamzito, ila nendeni. Akatulifaa sehemu, akamwambia nendeni kwa huyu ni mtu mzuri wa ultrasound, mpime. Yule mtu akapima, akaambia bwana, mtoto yupo. Unaona?
Shangilie Yesu kwa makofi yako. Ehe.
Na tulivyokuja kupima tena sehemu nyingine, kwa hiyo sasa hapo ikawa akamwambia bwana, wewe huko huko government nenda. Akapima tena, siku tumeenda kupima, yeye akasema bwana, uvimbe upo ila hauzuii, ni mdogo sana. Mapigo ya moyo akatusikilizisha, akasema si mnaona huyu mtoto atakuwa hana shida. Kwa hiyo ikaenda, ukumbuke pale ilikuwa kuna miezi ile mitatu ya matazamio, ikavuka miezi mitatu. Na
Shangilie Yesu kwa makofi yako. Ikavuka ile miezi mitatu ambayo ilikuwa inasababisha mauti katika familia yako. Ehe.
nakumbuka nilipokuja kumwambia baba siku hiyo, akaniambia bwana, nyumbani kwako kusikosekane nani haya maji, water of life, unaona, yakiisha njoo.
Ndio.
Kwa hiyo tukawa sisi hata akiumwa tumbo ana spray, akiumwa tumbo ana spray, akiumwa tumbo ana spray.
Ehe. Mna spray.
Kwa hiyo ndio ikawa kama vile dawa yake, anatumia dawa za hospitali sawa, lakini pamoja na hiyo anatumia.
Yes.
Imeenda kweli, ikafika mimba imefikisha miezi 9.
Ndio.
Ghafla tu akapata siku hiyo usiku kaniamsha, akaniambia bana, maji yanatoka.
Ehe.
Unaona, nikamwambia uchungu, akaniambia hapana, sio uchungu. Kwa hiyo tukaondoka tukaenda hospitali iliyokuwa karibu. Tulipofika pale, kwanza nikamtafuta baba usiku huo, na alikuwa kwenye maombi, alikuwa mlimani, kwa hiyo hakurespond. Asubuhi akanipigia, nilikuwa nimemweleza. Tukaenda hospitali ya kwanza, kwa hivyo fika tukasema yeye bwana serious, tumpeleke hospitali kubwa. Kwa hiyo tulipofika kule tukaendelea sasa hapo na washirikisha watumishi na nini, wakapiga ultrasound wakasema maji yameisha kabisa, ila uchungu hana. Daktari akamwambia bwana, haina tatizo, mtoto yuko, mapigo ya moyo yako sawa, cha kufanya haya maji yameisha, tufanye operation. Kwa hiyo tarehe 14 saa 1 saa 2 usiku akawa amefanyia operation, ndio akapatikana mtoto wa kiume.
Shangilie Yesu kwa makofi yako. Haleluya. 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 Hebu mshangilie Yesu basi kwa nguvu ya kutosha kwa sababu ya haya. Mimba 5 mfululizo zimekuwa zinapotea muda ule ule, kila baada ya miezi mitatu ya ujauzito Mimba zinaharibika. Mimba 5 mfululizo kwa miaka 8 watu hao wamekuwa wanateseka. Na umemsikia Masanja anasema yeye amezaliwa kwenye familia ya kirokole, kwa hiyo hayo mambo alikuwa anaona ni mambo ya kawaida tu. Hajawahi kujua kwamba kuna vitu vya namna hii ambavyo vinaendelea katika madhabahu takatifu ya Omega. Hajawahi kufahamu namna ambavyo Mungu anafanya kazi katika viwango vinavyopita akili na fahamu za wanadamu. Na mahali hapa wao walikuwa wanaishi karibu kabisa, lakini walikuwa hawajawahi kujua kama kuna kanisa. Lakini Mungu kuna siku alisababisha wakapajua mahali hapa, lakini ndio ilikuwa ndio mwanzo wa ukombozi wa maisha yao, na leo wameshikilia baraka ya mtoto kwenye mikono yao. Kwa nini usimshangilie Yesu kwa makofi yako? We ambaye umefika hapa leo, yamkini mara yako ya kwanza, nataka nikwambie kama ambavyo Mungu amesababisha leo ukanyage mahali hapa, lazima uondoke na majibu ya maisha yako. Haleluya! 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 Basi tunataka tumsikie mama mwenyewe atueleze, yeye ndio ambaye ilikuwa chachu ya kuanza kufika mahali hapa. Wakati Masanja anakuja kwa kujificha, wakati mwingine anaamua kuvaa pensi ili asiingie kanisani, lakini mama aliamua kuwa wa kwanza kuingia mahali hapa. Karibu sana, utatuambia majina yako, alafu kisha utatueleza ile shauku yako ya siku ya kwanza ya kuamua kukanyaga mahali hapa. Karibu sana.
Asante. Nguvu ya Omega. Nguvu ya Omega. Amina. Kwa majina yangu naitwa Grace George Masanja, ni mtoto wa mahali hapa.
Amen. Nini kilikusukuma ile siku ya kwanza ukaamua kuja hapa kanisani?
Siku ya kwanza kama alivyoeleza mume wangu ilikuwa ni siku ya matembezi, ndo mara ya kwanza kulijua kanisa hili. Maana kipindi hicho ndo nilikuwa nimetoka kuharibu mimba, kwa hiyo nilikuwa na changamoto ya mgongo na kiuno. Kwa hiyo tukawa tunafanya mazoezi. Tulipofika hapa ndo tukaliona hilo bango. Kama alivyoeleza mume wangu, lakini sasa mimi nianzie pale nilipofika mahali hapa.
Sawa.
Alikuwa amesafiri, ndo hiyo siku nikaa nimekuja hapa kwenye maombi Ijumaa. Ilikuwa siku ya Ijumaa. Nilikuwa nimekaa pale, nikaa naangalia wanavyoomba, wakisema omba na mimi nafuatisha, moyoni nasema sijui kweli nitapona, sijui nitapokea. Yaani nina imani kwamba Mungu anaweza, lakini kutokana na changamoto niliyoipitia nahisi kama vile haitatokea, lakini kumbe Mungu yeye ana mawazo yake na njia zake.
Ehe.
Tulivyokuwa kwenye maombi, nakumbuka baba alikuwa anatuongoza, anasema kwamba omba ukitamka kwamba sumu zote zilizomo ndani yako zitoke. Sasa mimi shauku yangu ikawa kwenye tumbo, kwa sababu ndio lilokuwa linanisumbua. Nikawa natamka kwamba sumu yoyote iliyomo ndani ya tumbo langu itoke, iliyomo kwenye mwili inayosababisha mimi kuharibu mimba na kutokupokea mtoto itoke. Baada ya yale maombi nilirudi nyumbani. Hiyo siku mume wangu alinishangaa sana baada ya yeye kurudi. Nikaja tena kwenye maombi wiki iliyofuata. Nilianza kupiga chafya muda wa saa 1. Nilitoka huku ibadani, nikawa nimerudi nyumbani, nikaanza kupiga chafya. Nilianza kupiga chafya kuanzia saa 1 mpaka saa 6 usiku. Akaniuliza hiyo chafya ya aina gani, mbona haikatiki? Nikamwambia hata mimi mwenyewe sielewi. Lakini nakumbuka baba alisema kwamba ombea sumu zote zitoke. Mimi moyoni nasema labda ndio sumu zenyewe zinatoka. Nilipiga chafya sana kiasi kwamba mpaka sasa kifua kikaanza kuwa kinabana. Usiku ule mida ya saa 8 mume wangu akatoka kwenda kutafuta dawa. Nilikunywa dawa nikatulia kidogo, lakini nikaendelea tena kupiga chafya. Nikaanza kuomba sasa maombi ya toba. Niliamka nikakaa nikaanza kuomba toba, nikaanza kuomba maombi ya toba. Sasa hapo nimeshajifunza huku kanisani. Ukiona hali hii omba hivi. Kwa hiyo mimi nikaa nachukua zile nondo anazoziachilia baba.
Mshangilie Yesu kwa makofi yako. Hebu mgeukie jirani yako, mwambie sema nondo. Mwambie tumia nondo. Mwambie tena tumia nondo.
Nondo za mahali hapa.
Kwa nikaanza kuomba toba, naachilia damu ya Yesu na kuruhusu Roho Mtakatifu aingie ndani yangu, anitakase na aachilie uhai. Nikaa naomba naomba. Nikamwambia mume wangu nasikia kutapika. Akaenda akachukua ndoo. Akaniambia nenda chooni, nikamwambia hapana. Akaniletea ndoo, nikaanza kutapika. Nakumbuka nilitapika ile ni lita 10. Ndoo ya lita 10 nilitapika mpaka kwenye ule mkanda.
Lita 10.
Nilitapika matapishi kwa kweli, yani hata hayaelezeki. Yani matope si matope, damu si damu, yani hayaelezeki. Cha ajabu zaidi, kutapika kila mtu anaweza akatapika akikutana na mchafuko wa hali fulani. Harufu iliyokuwa inatoka, yani sijui ni kitu cha aina gani kilichooza. Ndani hapakulalika. Tulifungua madirisha ya chumbani. Chumba kilikuwa kina madirisha makubwa, makubwa sana, mawili na sebreni na milango tukafungua, lakini harufu ilikuwa kali mno. Tulikaa ndani nje zaidi ya masaa 4 kwa ile harufu ya kile nilichotapika. Sasa nikaa najiuliza, haya yote yametoka tumboni kwangu, yalikuwa yamekaa wapi? Yaani ni mengi, yani ndoo ya lita 10 kwenye mkanda ni yananuka I say, kwa kweli tunatembea na mateso, lakini baada ya ukombozi tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu.
Mshangilie Yesu kwa makofi yako. Mshangilie Yesu kwa makofi yako. Unapokuwa unapitia changamoto, wewe uelewi nini kinaendelea. Unaweza ukajifikiria au ukajitafakari namna ambavyo unaamka, kama Grace ambavyo alikuwa inatokea kwake, anaamka, anaoga, anavaa, amependeza, anatembea barabarani, lakini kumbe ndani yake kulikuwa kuna uchafu hauelezeki, harufu haielezeki. Unaweza ukasikia namna ambavyo yeye mwenyewe anasimulia vitu hivyo vilimfanya yeye kujiuliza maswali, vilikuwa wapi kwenye mwili wangu? Ilikuwaje vikawa hivi ambavyo vilikuwa vinatokea? Na ilikuwaje yeye akiwa anaendelea kuishi akiwa katika hali ya kubeba uchafu mwingi kiasi hicho? Lakini yote katika yote yanabaki kuwa historia. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo hata tatizo lile la kuharibu mimba kwenye maisha yake lilisababishwa na vifungo ambavyo adui alikuwa amefanya. Lakini baada ya kukanyaga mahali hapa, tunaona namna ambavyo mwanzo mpya wa maisha yake ulivyoingia. Kila baada ya miezi mitatu, Masanja anatuambia baada ya kubeba ujauzito ulikuwa unaharibika, na ilifika hatua hiyo mimba ya ambayo mtoto mmembeba leo, ulipomjulisha Masanja, anasema alilitazama kwa furaha, lakini moyoni hofu iliingia kwa sababu ya kumbukumbu ya zile mimba tano ambazo zilishaharibika. Wewe kwako ilikuwaje ulipoona umebeba mimba ya mtoto huyu ambaye leo anasimama kama ushuhuda?
Moyoni nilikuwa na furaha, lakini kibinadamu tena zinakuja zile hisia kwamba sijui itakuwaje. Nakumbuka baada ya kubeba mimba zilianza changamoto zile zile za kutoka damu. Damu ikaanza kuwa inatoka. Wakati mwingine hata tu ukinyanyua kitu kizito kidogo, damu inatoka. Ukifanya kazi ngumu kidogo, damu inatoka. Ukitembea umbali mrefu kidogo, damu inatoka. Yote tukawa tunamshirikisha baba, akawa anatuambia msiogope, lakini moyoni nasema sijui itakuwaje. Baada ya kuna zile bendera tulizopewa, nirudi nyuma kidogo, kuna zile bendera, bendera za Jehova Nisi tulizopewa zile.
Bendera ya ushindi.
Sasa mimi nilikuwa na hiyo changamoto ya tumbo kama tulivyosema, lakini tumbo lenyewe lilikuwa la ajabu. Ikifika tu jioni linaweza likashinda linauma likapoa kawaida, lakini ikifika usiku mmeshakula mnataka sasa kwenda kulala, tumbo ndo linaanza kuuma.
Kila mkitaka kwenda kulala.
Ukitaka tu kwenda kulala, tumbo linaanza kuuma. Kwa hiyo nakuta hata ile ibada inakuwa haiwezi kufanyika kutokana na changamoto ya maumivu ya tumbo.
Ndio.
Nikakumbuka baba alitupa bendera, akasema unaweza ukaomba vyovyote, ukaitumia vyovyote, mradi tu imani yako itakavyo kuongoza. Mimi nikaichukua ile bendera, kama wengine walikuwa wanaweka, mume wangu yeye aliweka kwenye gari, kila mtu alikuwa na bendera yake pale nyumbani.
Yeye kwake aliweka kwenye gari. Mimi nikasema kutokana na hii changamoto, haya mapepo ambayo huwa yanasubiria nikiingia kulala ndo yanaanzisha maumivu ya tumbo, naweka hii bendera, huu ni moto. Nikaa nimechukua ile bendera nimeiweka kwenye mguu wa kitanda. Nakumbuka nilivyoiweka ile bendera kwa muda fulani hapo ndo sikupata maumivu, ndo nikaja kupata huo ujauzito.
Mshangilie Yesu kwa makofi yako. Mshangilie Yesu kwa makofi yako. Grace, kwa haraka haraka, unawaambiaje wale ambao wanakutazama na yamkini wanapitia kupoteza mimba nyingi kama ambavyo ilikuwa kwako? Wewe unawaambiaje kuhusiana na kile ambacho Mungu ametenda kutokea mahali hapa?
Jambo la kwanza nawakaribisha Omega, lakini pia wasitangetange na wala wasiogope. Kikubwa tu washikilie yale Baba anayoyasema na kuamini.
Amen.
Amina.
Asante. Tumsikie ndugu yetu Masanja. Karibu sana. Karibu sana Bwana Masanja. Na kule Usukumani wanapenda sana watoto wa kiume. Kwa hiyo Masanja ameshikilia mtoto wa kiume. Karibu sana.
Mimi labda ninachopenda kuwashauri watu, cha kwanza waombe, kwa sababu kuna nguvu kubwa sana katika maombi. Cha pili sadaka, tutoe sadaka. Hakuna ibada bila sadaka. Na kingine, issue ya hospitali mimi nime experience. Daktari anavyokuambia kitu mshirikishe na Mungu wako. Sisi tumeambiwa mambo mengi sana sana, yaani unaweza ukakata tamaa, lakini mwisho wa siku Mungu ametenda.
Hii ni Haleluya TV. Hii ni Haleluya TV. Tunapatikana kwenye Azam TV Other Channel. YouTube andika Haleluya ya Kiswahili kisha malizia na TV. Instagram, TikTok,
Kusoma. Kuna watu walikuwa na akili wanakuwa wa kwanza darasani, lakini hawakufika chuo kikuu.
To read. There are people so bright as first class in the class, but never.
Facebook na X kote kwa jina moja la Prophet Rolinga.
Watu sahihi wa mwilini wanavutwa na nguvu sahihi ya rohoni.
The right people in the flesh are drawn by the right power.
Sikiliza pia Haleluya FM kupitia Radio Box. Utabarikiwa.
Kuna nguvu
There